China imekasirishwa na hatua ya Marekani kutuma vyombo vya majini karibu na kisiwa kinachozozaniwa katika bahari ya South Sea ambapo Beijing imejenga mitambo yake ya kijeshi. Katika taarifa ya maandishi, msemaji wa jeshi la ukombozi wa watu wa China Li Huamin, manowari za Marekani zenye uwezo wa kuharibu makombora zimeingia kwenye maji karibu na kisiwa cha Paracel kinachojulikana kama Xisha katika lugha ya Kichina. Ndege na meli za kivita za China zimepita sehemu hiyo, ishara ya kutuma ujumbe kwa vyombo vya Marekani kuondoka. Li akisema kwamba China inaitaka Marekani kuondoa meli zake za kivita kwenye mipaka ya China. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akiwa anakabiliwa na shutuma kali kutoka kwa waandamanaji, amesisitiza kwamba hatabadilisha sera ya serikali yake ya kukabiliana na uchafuzi wa mazingira. Akiwa nchini Argentina kwa mkutano wa nchi tajiri zaidi duniani G20, Macron amesema kwamba amesikia na anafahamu kuhusu hasira, mateso na hali ya kukosa subra kati ya watu wake wanaotaka kuishi maisha mema. Hata hivyo, amesisitiza kwamba atatekeleza mabadiliko yake kwa nguvu bila kukata tamaa. Maandamano nchini Ufaransa yamechangiwa na hatua ya utawala wa Macron kuongeza bei ya mafuta ya dizeli kwa msingi kwamba itasaidia kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga. Maelfu ya waandamanaji wamejitokeza katika mji wa Lome nchini Togo wakilalamikia hali mbaya ya kisiasa nchini mwao wanayosema imechangiwa na kushindwa kwa jumuiya ya kiuchumi wa nchi za Afrika Magharibi kutatua. Waandamanaji wanataka rais wa Togo Faure Eyadema kuondoka madarakani wakisema ameshindwa kuongoza nchi. Nchini Burkina Faso, maelfu ya waandamanaji wamejitokeza katika mji mkuu wa Ouagadougou wakilalamikia ongezeko la bei ya mafuta. Bei ya mafuta ya petroli na diesel imeongezeka kwa asilimia 12 katika kipindi cha wiki tatu zilizopita na kuchochea maandamano. Kundi linalopinga kupanga kwa gharama ya maisha CCVC limepanga maandamano ya leo yaliyohusisha waandamanaji kutembea kutoka kwa ofisi za baraza la biashara hadi kwa majengo ya wizara ya biashara. Na maandamano yakiendelea Burkina Faso na Togo, nchini Ufilipino katika mji wa Manila, takriban wanaharakati 1000 walikuwa wanachoma sanamu za marais Rodrigo Duterte, Donald Trump wa Marekani na Xi Jinping wa China katika maadhimisho ya 155 ya siku ya kuzaliwa kwa shujaa wa mapinduzi Andres Bonifacio. Wanaharakati wanapinga ushirikiano wa karibu kati ya Rais Duterte na Rais wa Marekani Donald Trump pamoja na utawala wa Beijing licha ya mzozo wa mpakani kuhusu kisiwa chenye utajiri wa mafuta katika bahari ya South Sea. Waandamanaji wanasema kwamba makubaliano ya kiuchumi na kijeshi kati ya Manila na Marekani wanaweka watu wa Ufilipina katika hatari kwa sababu Marekani na China zinazozania udhibiti wa sehemu hiyo na wamo katika mzozo wa kibiashara. Na mashine mpya za kuuza bidhaa zimetokea katika mji wa New York, Marekani, kando kando mwa barabara. Badala ya kuuza vitafunio na vinywaji ilivyo kawaida, mashine hizi mpya zinauza ng'ombe, chakula, nguo na vitu vingine kwa njia ya mtandao na baadaye kutolewa kama msaada kwa watu kote duniani. Wazo la kuanzisha mashine hizi limeanzishwa na kufanyiwa majaribio na kampuni ya Momos ambayo inapanga kupanua biashara yake katika nchi kadhaa duniani.